Na Diana amezaa mtoto na Mathew.
Hey.
Sawa sawa.
Hey, what?
Mathew alilipa nusu na zingine zikalipwa na magari.
Hiyo pesa umekuwa ukipokea.
Sawa
Guy.
Oh, Mathew alilipa nusu, zingine zikalipwa na magari.
sawa.
So in short, hakuna loan.
Zikalipwa na magari. Sasa pesa kuna loan yote.
Kuna yani umezaa na Mathew.
Si mimi wa kwanza kupata mtoto?
Yani unaniongelesha hivyo?
How come?
Na ukijua ati huyo Mathew ni tumezaa na yeye Pricky shwari.
Mlizaa lini? Haijalishi.
Unaweza nifanyia?
Hello hello guys, manze welcome Msafiree guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kile tunafaa, mnajua kile tunafanya. Guys, unajua mnaona venye mambo inaendelea kwenda manze, na tumeambia Diana alete logbooks, amekataa, unaelewa? Na sasa unajua Pricky alisema tulete daktari, unaelewa? Yeah, so daktari amefika kwa hapa hivi. Tunataka tupige na story kidogo, tuambie nini inaendelea kwa hii familia, pia tuambie mambo mengine yenye hatujui, unaelewa? Unajua pia daktari alikuwa amesema hii familia iko na siri mingi sana, unaelewa? Yeah, so daktari kwaje?
Yes, nashukuru sana. Nimefika kwa kikao na naona kila mtu ambaye nilikuwa natarajia akuwe yuko hapa. So itafanya kazi yangu ikuwe rahisi pia. Asante.
Ah, hiyo ni vizuri daktari. So Pricky anataka kuongea na wewe tena kidogo. Unajua umemsaidia sana mpaka amepata vitu zake.
Yes. Yes.
So ongea naye.
Daktari, mimi kwanza I want to say I'm very grateful.
Yes.
Mimi kwanza nashukuru sana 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 sana. Title deed ulinisaidia. My house is back. Unaona sasa, mtoto wangu ulitukinga kila kitu.
Yes.
Yaani vitu zangu mimi nilipata. Unaona sasa, I am so grateful that umechukua time yako ukakuja na hizo command zako daktari. Unasema tu kitu tu hivi inafanyika na vitu ni live.
Yes.
Unaona hakuna hata kubahatisha. So mimi leo huyu hapa ako na mambo mingi. Mimi nilikuwa tu nataka title nini yangu, logbooks zangu. Unaona title mimi nilipata nikashukuru.
Yes.
Na sikuwa na mambo mingi. I'm just a happy person. So today I just want your help, please.
Asante.
Unanielewa? Please, I just want my logbooks.
Asante, asante, asante.
Alafu mimi hata sina mambo mingi na mtu. Yeah, I just want my property.
Asante.
Tafadhali.
Sasa siku ya leo unajua kazi yangu vile mimi naiendanga ama vile huwa naishi na napanga mambo yangu.
Uliambia ni step by step.
Mambo yangu inakuanga step by step na napenda utaratibu ndio at least kama kuna mtu hapo nje labda anaona mambo yake imekuwa magumu na natamaningi hata nikifanya kazi kamilike, lazima kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kionekane wazi.
Kabisa kabisa. Kweli kweli kweli.
Sawa sawa, kionekane wazi ndio mtu kama kuna kitu ambacho anafanya kama hii asirudie tena ama awachane nayo.
Yes. Ikwe funzo.
Sawa sawa, ikuwe funzo kwa wengine. So mimi niko hapa na nakuahidi kwamba kila kitu itakuwa sawa sawa.
Kweli kweli. Asante sana. Thank you, thank you.
Habari ya mama?
Mzuri sana daktari, ya niko poa.
Unajua katika watu ambao nimesaidia, we ndio kati ya mama ambaye ameshikilia mtoto wake kabisa.
Yeah. Huyu simwashi mpaka mali yake imrudie yote.
Yes.
Nakushukuru sana daktari. Hata hiyo mambo na logbooks tunaomba tu tusaidie.
Asante.
Thank you.
Habari ya msichana yangu?
Nzuri sana.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Diana.
Umesema unaitwa Diana. Diana, wewe ndio uko na logbooks.
Ndio niko nayo.
Okay. Na kwa sana, kwa nini tuko kwa kikao na kama uko na logbook na unajua sio zako, kwa nini tuko kwa kikao? Si ungezileta mambo ikuwe rahisi, tusifanye mambo ikuwe marefu sana, kesi ikuwe ngumu.
Siwezi leta logbook kwa sababu lazima nipatiwe pesa yenye ilikuwa yangu.
Sasa huyu mtoto yangu, hawa watoto wa siku hizi wako na mambo mengi.
Kwani hauogopi daktari?
Huyu si mtoto.
Sasa kitu nashangaa.
Mtoto yangu, umesema unaitwa Diana.
Nadhani anajua kupiga biashara. Yeah.
Diana, kuna pesa zote ambazo unadai kwa hizo logbooks?
Yes.
Gani? Gani pesa gani Diana?
Wacha niongee na yeye tu.
Pesa gani?
Kuna pesa yote ambayo unadai kwa hiyo logbook?
Si ndio?
Na useme ukweli kwa sababu niko hapa na naweza kufua uchi saa hii kama unajaribu kunipeleka kona kona.
Na kwani una masikio usikii nimesema ndio kuna pesa nadai.
Tafadhali. Unadai nani?
Nadai Mathew.
Jibu. Mimi ni Pricky. Huyo ni Mama Pricky. Sasa aje sasa sisi tunaingiliana hapo.
Sasa wacha nikuelezee mtoto wangu, na nataka nikuambie kila kitu ukweli chenye kimekuwa kikiendelea na mpaka mahali imefika.
Shit.
Diana, tamaa ndiyo inakuongoza. Sawa sawa. Tamaa ndiyo inakuongoza. Na badala ya kuenda mbali sana, nataka nianzie vile hizo logbook zilifika kwa mikono yake. Sawa sawa. Kitu ya kwanza walikuja wakashikana na Mathew. Kwa sababu unajua huyu msichana ako kwa hii mambo ya car hire. Sawa sawa, kutafuta magari anakodesha, alafu kuna pesa zinalipwa, anapata chakula chake ama anapata kidogo. Sawa sawa. Lakini kwa sababu Ni mtu ambaye amezunguka zunguka, ametembea na watu wengi na kwa njia moja au nyingine akapatana na Mathew ambaye bado alikuwa mume wako. Sawa sawa.
Yeah.
Kuna vile mliongea na logbook zikakuja kwako na nitakuja kukuelezea kwa nini logbook zilifika hapo. Sawa sawa. Lakini kabla nianzie nyuma, nataka nianzie hapo mahali logbook zilifika. Mkaelewana kwamba utachukua hizo logbook, utakuwa unapeana magari nje, unakodesha, alafu pesa ambazo zinapatikana unapea Mathew, alafu unapata faida yako, yeye anapata faida yake. Sawa sawa. Lakini kazi ikaendelea vizuri. Lakini baada ya muda wakarudi tena kuchukua loan. So kuna loan ambayo walikuja kuchukua. Sawa sawa. Na Mathew akaanza kulipa hiyo pesa kwa muda. Alafu wewe wakuja ukamwambia ni vizuri usijipee pressure. Hii pesa ambazo zinatoka kwa magari ambayo nafaa nikulipe zinaweza kuja zikafanya nini? Nizichukue zote zilipe loan. Sawa sawa.
So akakuwa anajilipa na pesa ya car hire.
Sawa sawa.
Hey. Acha uongo, daktari adanganyi.
Wacha nikuelezee. Sawa sawa. Nilikupea muda wako ujieleze. Kujieleza. Sasa na ningependa pia unipee muda wangu nijieleze. Sawa sawa. Na ukaanza kuchukua pesa na umekuwa ukiandika chini. Sawa sawa. Na pesa ambazo ulikuwa unadai Mathew zilikuja mpaka zikaisha. Sawa sawa. Hizo pesa yote ambayo ulikuwa umepea Mathew kama loan zote zilikuja zikachukuliwa, ukazichukua mpaka zikaisha, loan ikamalizika. Sawa sawa.
Ngoja daktari nielewe.
Yes.
So alikuwa hiyo pesa hiyo car hire alikuwa anajilipa hiyo loan.
Yes.
Hakuna pesa nimejilipa.
Nyamaza, daktari adanganya nangi, we nyamaza.
Adanganyi.
Daktari says the truth.
Aonyeshe evidence yenye nilikuwa nalipa nayo.
So amekuwa akijilipa daktari na pesa.
Aonyeshe evidence kama ni daktari.
Mama unasikia? Mama unasikia pesa ishaisha. So amekuwa akiiba.
Onyesha, onyesha nililipa na njia gani daktari.
Huu ni mwizi. Greed.
Onyesha.
Wacha tu waongee na daktari.
Wacha niongee mtoto yangu. Na msema kweli nakuja tu. Msema kweli nakuja tu, usikuwe na wasiwasi. Na niko hapa na hakuna mahali naenda. Na wakati Mathew kesi ilianza, wakati sasa kesi ilikufikia kwako mtoto yangu, ukaanza kushughulikia hii mambo na wakaona kwamba hizi gari zitarudi. Hapo ndio Mathew alikuja na mambo ya kuuza magari. Sawa sawa, waamue kuuza, wagawane hizo pesa ziende. Na kwa sababu walisema Diana anajuana na, kwa sababu ako kwa field ya magari, kupata mateja itakuwa haraka, ndio akakuja akamuelezea tunataka tuuze hizi magari kwa pamoja. Sawa sawa. Na wakati sasa aliona hivyo hapo sasa ndio akili yake ikafunguka sasa, akasema hizi gari nitafanya chochote ili nifanye nini? Ili nibaki na hizi magari. Na Diana amezaa mtoto na Mathew.
Hey.
Sawa sawa.
What? Si nilisema Mathew ni mkora.
Amezaa mtoto na Mathew.
Yaani nilikuwa nasema Mathew ni mtu mkora sana.
Wacha nimalize mama. Wacha nimalize.
Wacha tu amalize.
Sawa sawa. Na kwa sababu walikuwa wamezaa mtoto, Diana akatumia hiyo mambo ya kuzaa na yeye kumblackmail.
Hey.
Akamwambia nitaenda kuambia aliyekuwa bibia ambaye sasa ni dada yake. Akamwambia nataka pesa fulani. Kama utanipatia hiyo pesa nitakwambia dada yangu kwamba nimezaa na wewe mtoto na nikuharibie jina. Sawa sawa. Na ndio na sasa hapo ndio maana
Kwani Diana unafanya kazi gani hapa? Kwani wewe ni mkora?
Ndio maana
ninavyoongea sasa ndio maana Mathew hayuko hapa. Kwa sababu sasa hiyo aibu ya kumharibia jina na kumharibia kila kitu,
Kuogopa.
Aibu.
akaamua kutoroka, ndio maana Mathew hayuko hapa. Sawa sawa. Na wakati sasa Pricky amekuja kwake kumuuliza kwamba kuna magari ambazo kunazo tunazihitaji. Sasa yeye akatumia njia kwamba Mathew alikuja akakopa pesa hapa na anataka hiyo pesa. Umenielewa? Na ndio maana sasa amekuwa akicheza hii mchezo, huku anasema hivi, huku anasema hivi, huku anasema hivi, huku anasema hivi. Lakini kwa ndani yeye ndiye anajua kitu ambacho anafanya. Hakuna deni yote ambayo iko kwa hizo magari.
Hey.
Ni yeye anataka kufanya chochote kwa sababu Mathew haizi kuja hapa kusema kwamba pesa haziko kwa hizo magari.
Hizo logbooks utazitoa leo. Hakuna.
So hiyo deni walichukua mara ya kwanza ule akasign.
Yes. Yes.
Ule akasign ishalipwa na
Ilishalipwa.
Ishalipwa.
magari.
Hizo
Imelipwa wapi?
Venye.
Na hiyo pesa umekuwa ukipokea.
pesa zote Mathew alilipa nusu na zingine zikalipwa na magari. Sawa sawa.
Oh, Mathew alilipa nusu, zingine zikalipwa na magari.
So in short, hakuna loan daktari,
Zikalipwa na magari. Sasa pesa yote ambazo.
Hakuna loan.
hakuna.
Yes.
Iko maneno tupu
Hey,
Loan gani?
daktari. Onyesha na evidence.
Ulikuwa nikilipwa.
Uko na mtoto, si daktari amesema uko na mtoto.
Ulikuwa nikilipwa. Mtoto aiwa, mtoto haina shida.
Daktari amesema uko na mtoto.
Kwani mimi ndio wa kwanza kupata mtoto?
Songa hivi mbele.
Yaani umezaa na Mathew.
Si mimi wa kwanza kupata mtoto?
Yaani unaniongelesha hivyo?
How come?
Na ukijua ati huyo Mathew ni tumezaa na yeye Pricky shwari.
Mlizaa lini?
Haijalishi.
Unaweza nifanyia hivyo?
Haijalishi.
Kwani mama dada wa aina gani?
Ati haijalishi. Kwani mlizaa lini?
Haijalishi.
Na mimi nimekaa na Mathew for long. Mlizaa na yeye lini?
Unataka kujua tulizaa lini ndio ufanye nini?
Sure. Venye anaongea vibaya.
Like yani
Unajua Diana ni dada yako
Sikia tu kwanza.
Ehe.
na alikuwa na
Opportunity tena mdogo.
Tulia kwanza.
Diana ni dada yako na alikuwa anajua kwamba ulikuwa na Mathew.
Ukweli.
Sawa sawa. Na
Kumbe alikuwa anajua na alikuwa anasema hakuwa anajua.
Ameishi akisikia nikisema, ameishi akisema huyu msichana ni wa babake anaitwa Mathew. Si ni kujifanya unajifanya ujui na unajua.
Sikuwa najua, na hata ningekuwa najua haina shida.
Haya.
So uko na mtoto na Mathew.
Eh.
Haya.
Hai.
Unaona ni ukweli. Eh?
Ni ukweli kumbe.
Niko naye.
Sasa Diana alikuwa anajua kwamba ulikuwa na Mathew, ni kitu
Sawa, daktari endelea.
Kwa hivyo daktari unasema Diana alikuwa anajua
ambacho anajua. Sawa sawa.
Yaani unaweza nifanyia hivyo?
my mom na Mathew have been together.
Uzae na mtoto na mtu nimezaa na yeye.
Kwa hivyo alikuwa anajifanya.
Sasa mnaamini huyu daktari huyu?
Eh, daktari adanganya
hawezi
Na si
nangi.
danganya.
Nilikuwa najua najulia wapi?
wewe mwenyewe pia umesema uko na mtoto na Mathew.
Mtoto nilikuwa naye, niko naye na Mathew,
Na kwani
Na mbona
lakini
Sasa
hukusema kitambo? Why were you hiding it?
kujua ya Mathew alikuwa bwana ya dadangu. Hiyo sikuwa najua.
ulikuwa unajua.
Daktari cannot lie.
Sikuwa najua. Ulikuwa unajua.
Daktari wadanganya nangi.
so unajua sisi tuna date pia.
Lakini sasa
Daktari wa maneno.
So daktari,
Yes.
aturudishie hizo logbooks basi.
acha daktari aendelee kwanza.
Kai.
Wewe nyamaza, ulikuwa wapi na wewe magari za bibi yako zikienda?
Daktari endelee.
Sasa ndio nilikuwa nakwambia dada yangu hapa. Diana alikuwa anajua kwamba ulikuwa na Mathew, lakini yeye hakutaka kujua kwa sababu ni tabia ambayo amekuwa nayo tangu utotoni mwake, kwa sababu hata akikuwa shule
Kijana, unaweza nifanyia hivyo shuari? Yaani tumezalishwa na mtu mmoja na wewe.
Hata akikuwa shule, daktari umesema nini?
hata akiwa shule amekuwa analala na walimu.
Eh. Mams, ulisema hiyo kitu.
Na nilisema huyu alikuwa na alianza kutangatanga.
Nani? Nani? Sasa wivu imewabeba mpaka mnaniletea maneno.
Hakuna wivu.
Maneno gani na kweli?
Maneno ya secondary umeileta mpaka maneno ya college ndio hii sasa.
Mimi nimeendelea kibiashara, nimejua kupiga deals huku nje, mmeanza kuumwa.
Yaani usikie aibu tukizalishwa na mtu mmoja shuari.
Mmeanza kuumwa.
You know
Kibiashara na umalaya.
Usikie aibu tukizalishwa na mtu mmoja.
Tulia.
Walimu wa gani? Unanitajia mmoja mwenye unajua.
Eh.
Acha wivu. Wivu.
Nakuuliza juu uko na mtoto na Mathew na mimi nimeko na mtoto na Mathew. Husikia aibu jameni haki.
Hata sioni kitu aibu hapo.
Yaani Diana unaweza nifanyia hivyo?
Sioni.
So daktari, reason
Yes.
Sitaikasamea wewe.
ya huyu kupenda Mathew ilikuwa ni gani?
Sikusamehei.
Alikuwa anajua wanadate na mama ya Pricky.
Mimi hata siombi msamaha.
So kitu ya kwanza ambayo nimekuambia ni kwamba Diana, hiyo mambo ya kulala na Mathew ni kitu ambayo amekuwa akifanya hata akiwa shule.
Eh.
Amekuwa akienda paka na walimu, anaenda analala na walimu. Sasa ni tabia ambayo amekuwa nayo kwa muda, sawa sawa. Na kitu ingine pia alikuwa ameona Mathew anaweza mtumia kupata wateja, kwa sababu Mathew ni mtu ambaye alikuwa anaongea na watu wengi, alikuwa anaonekana mjanja. Sasa akaamua kutumia Mathew amweke karibu ndio pia amletee wateja wa magari na hizo mambo ingine yote.
Alikuwa anatumia.
Sasa ndiye ajifaidisha yeye. So Diana, si umekuwa ukilala na walimu ukikuwa wa high school mtoto yangu?
Hiyo nimesikia na wewe. Hebu leta mwalimu mmoja hapa.
Unajua msema kweli itakuja tu. Napendaga mtu tukiongea anaweza kiri. Unajua kuna mtu anaweza badilika na hakuna makosa ambayo
Watu wamejaza wivu huku nje mpaka wanatengeneza maneno.
hakuna makosa ambayo haisamehewi. Ungekuwa mtoto mzuri,
Sina makosa ya kusamehewa mimi.
kama kuna cha kukiri ungekiri.
Lakini daktari hajadanganya.
Kama kuna cha kukiri ungekiri, alafu tuone vile tunafanya kazi ama vile tunamaliza hii maneno.
Kuna kaukweli.
Lakini sasa wakati unaongea unaongea naongea unaongea ama unarusha mdomo, sasa hapo tumesema kweli itakuja.
So jimu iko daktari.
Gym iko. Gym iko. Na wakati Mathew alienda akakopa pesa kwa Diana, Mathew hakutaka Diana ajue kwamba ako na uhusiano na Violet. Sawa sawa. Sasa alienda akakopa na jina yake, na baada ya hapo ndio akaenda akapea Violet hizo pesa.
But hiyo ni ukweli.
Yes.
Hiyo ni ukweli.
Akaenda?
Violet aliconfirm.
Sasa kama ulikopwa lakini jalipa.
Akaenda?
Ndio akaenda sasa akatengeneza hiyo gym. Na hiyo gym ndio yenye kijana yangu hapa amekuwa akienda huko na analipa bila kujua, kumbe analipa kwa gym ya ambaye ni mpenzi wake.
Train free.
Sasa ndio mambo imekuwa ikiendelea.
Kwa hivyo gym, Judas, hiyo gym si ya Judas, Violet anamdanganyishia.
Gym ni ya Violet, mtoto yangu.
Na si bibi la
But hiyo pesa ilikopwa ililipwa daktari venye amesema.
Lakini pesa ambayo ilikopwa kutoka kwa Diana ililipwa yote.
Ililipwa.
Hizo logbook ama magari hazina loan yoyote. Na ndio maana niko hapa, na ndio maana nilikuwa nataka nikuje kusikia kutoka kwa Diana mwenyewe atasema nini nikiwa hapa. Na hii mambo yote ambayo ameongea ni mambo ambayo amejipikia, Hakuna ukweli ndani yake, na anafanyia mambo yote ili abaki na hizo logbook na abaki na magari, akijua kwamba Mathew hatakuja hapa kusema ukweli, na ni ukweli hata na hatakuja kwa sababu ako na mtoto na dada yake.
Kwa sababu ako na mtoto wake.
Sawa sawa.
Kwa hivyo Mathew amekimbia juu ya aibu.
So Mathew hayuko hapa juu ya aibu.
Nilijua Mathew ni mkora.
Na hii ni michezo ambayo Diana alipiga vizuri akakalculate vizuri.
Matthew ni mkora.
Sasa bila kuenda mbali, kitu ambacho imetuleta hapa.
Yes.
Diana yuko hapa mwenye ako na hizo logbook
Yeah.
Na hizo magari.
na hizo magari, yeye ndiye ako naye na yuko hapa, hayuko mbali ati tutamungoja.
Hizo ndizo tunataka, period.
Sasa yeye ndio nitaongea na yeye
Fanya nini? Logbooks na magari.
Kama ako tayari, kesi kuwa rahisi. Diana, Nadhani nimeongea mengi na wakati huwa nafanya mambo zangu sipendi kuongea
Yes.
Unaongelesha daktari hivyo?
mengi. Sawa sawa.
Huna heshima wewe.
Wakati huwa nafanya kazi zangu sipendi kuongea maneno mengi, kwa sababu maneno ya hekima inakuanga kidogo. Sasa kazi kwako, kama uko tayari unaweza enda ukatuletea logbook kwa sababu haziko mbali, na unajua kweli ni kwamba hakuna deni lolote kwa hizo logbook, na ambaye ni mtoto ya dada yako, mtoto yangu.
Ni tamaa tu daktari.
So ataleta logbooks alafu gari wataenda nani achukue.
Huwezi hurumia mtoto wako juu ni kama mtoto wako.
Daktari,
Unajua kitu ya kwanza? Yes.
Mi daktari, unajua umama hata kama ni anti yangu unasikia tu zile vitu anasema. Shauri yako daktari, unasikia tu venye zile vitu anaongea, gari, logbooks, unaona anakataa daktari. Mi nataka tu unihakikishie tu huyu mama akiendelea kutusumbua venye anatusumbua, mi daktari unipatie tu command.
Yes.
Sababu unaona tu venye anaongea vibaya.
Nataka afanye nini?
Unajua kitu ya kwanza,
Nataka kitu yenye itamsumbua, sababu unaona sikia venye anasema zile vitu anasema.
Mimi nisumbuke?
Anipatie magari zangu. Jana daktari ameconfirm kenye huyu mama shida yake ni tamaa.
Na mtu anaweza sumbuka.
Clearly she has been paid. Unaona, she has been paid everything, lakini hataki kuachilia vitu zangu.
Leta evidence ya kuonyesha nimelipwa.
Wewe utatoa.
Iko wapi ya kuonyesha nimelipwa?
kuna kitu moja, kuna kitu moja unasahau ni kwamba sitatoka hapa kama logbook hazijaingia kwa mikono yako.
Yes.
Yes. Yes.
Sawa sawa.
Hivyo tu, hiyo ndio nilikuwa nataka
Thank you.
Na baada ya logbook
nihakikishie daktari.
Baada ya logbook.
atakushika mkono wewe mwenyewe aenda kupatia hizo magari.
Hivyo ndo nataka daktari. Hivyo tu, hivyo ndo nataka unifanyie.
Hiyo ndio kitu ambacho
Unajua gari ni logbooks.
Gari ni logbook.
Pata logbook. Hizo ndio za maana kwanza, alafu mtaenda kupea gari.
Ndio.
Exactly.
Tunaenda na gari zetu nyumbani.
Sasa
Hiyo yote itafanyika kwa ndoto.
Inafanyika.
Kwa ndoto.
Ni kiburi tu
Daktari anapeana command.
Wewe ni kiburi.
msichana kona. Huyu ako na kiburi tu.
Wewe uko na kiburi sana.
Otherwise kama si eti wewe ni mwanamke tungekutandika hapa. Mimi ningekutandika vibaya sana wewe.
Mnapenda kukula vitu za wenyewe.
Unangoja nini?
So daktari,
Yes.
Wacha hiyo maneno uko nayo.
anasema aje?
Unangoja nini? Mtu ulikuwa unatumika hizi mali yote hakuna kitu
So
Hata wewe kwenda.
umepata, uko tu bure na anything.
Wewe yenye uko nayo ni yako.
sasa mtoto wangu Pricky.
Yes daktari.
Si afadhali mimi nimeingia.
Nataka ajikune daktari.
Bure sana.
Nataka ajikune.
Ajikune.
Jikune.
Yes.
Hivyo ndo nataka.
Ajikune mwili yote.
Unajua kujikuna inakuanga ni aibu kubwa daktari.
Ajikune mpaka macho.
Hivyo ndo nataka.
Ajikune.
Hiyo ni aibu.
Sasa mnaamini daktari huyu?
Hivyo ndo nataka.
Sasa ile aibu umenifanya mimi. Nataka upatane na hiyo aibu ya
Huyu daktari pia
Ati sasa
kujikuna pia.
anakaa mkora pia.
baba yangu amezalisha anti yangu, sasa nimekuwa niko na sibling.
So huyu mtoto ni mdogo daktari, ama unataka kudisclose
Furahia umepata mtoto mdogo.
Mtoto ni mdogo.
miaka? Oh, so ni mtoto mdogo sana.
Surely.
Mtoto ni mdogo.
Sasa yako.
Wamekuwa na mahusiano lakini sasa mambo ya mtoto imekuja juzi.
Kwa hivyo
Na ndio maana unaona mpaka Mathew sasa haizi kuwa hapo kwa sababu kuna evidence mpaka anafanana Mathew hawezi kataa.
ai
Hawezi kataa, ndio maana sasa yuko hapa.
photocopy.
So mimi sitaki kwenda mambo mengi.
Ah,
Wacha kuongea mingi wewe.
Sawa sawa.
Umefanya kitu baya sana.
Mtoto yangu tafadhali, niko na kazi mingi. Baada ya hapa kuna watu ambao nafaa niende niwashughulikie, nafaa niende niwahudumie.
Yaani unaongelesha daktari hivyo huna hata adabu.
Kuna wengine wako mbali, wengine Tanzania, wengine Amerika. Sawa sawa, sitaki kupoteza muda mwingi
Asante.
na huyu
kwa kesi ambayo naweza ifanya na dakika 5 ama dakika 10 tafadhali. Sawa sawa yangu, baada ya hapa sitatoka hapa kabla logbook hazijaingia kwa mikono yako.
Saa hizi tu daktari, tafadhali.
Sawa sawa. Na baada ya logbook mtu atakushika mkono akupeleke mpaka penye gari ziko akupatie.
Mi nataka hivyo.
Na akishapata akupigie simu, hata kama ni video utanitumia ama simu, mimi nitamalizana nayo maneno.
I want my logbooks.
Sawa sawa.
Kitu ya maana ni logbook kwanza zikuje.
Kitu ya maana ni logbook kwake ipatikane.
Kitu ya maana ni logbook daktari.
Asante.
Gari, logbook ndio gari.
Mimi sina maneno mengi. Na sitaki kuongea mengi.
Na mimi najua daktari ashatenda.
Yes.
Hata hakuna kitu mtu sasa anaweza niambia.
Atende.
Daktari ameshasema afanye.
Atende. Atende.
Asipofanya daktari si ni command tu peke yake. Hakuna kitu kingine tunasumbuana na huyu mwanamke.
Nimewaambia itafanyikia kwa ndoto.
Oh.
Utajua ujui.
Yeah, kwa ndoto.
So upewe punishment.
Unasikia venye anaongea daktari?
Mnangoja nini?
Unaongea venye unataka, utajua
Mnangoja nini?
Daktari.
ujui.
Yes.
Anangoja nini?
Wewe pea Pricky command.
Ati punishment.
Yeah.
Nipatie command daktari.
Kwani hapa ni high school? Hapa ni high school tukiwa punishment.
Unasikia venye huyu msichana anaongea vibaya?
Do your work.
Kiburi itaisha.
Do your work.
Kiburi itaisha kabisa.
Punishment, punishment. My foot.
Pricky.
Anataka kula vitu za wenyewe, very greedy
Hey!
Uko tayari?
woman.
Uko tayari Pricky?
Mimi niko tayari.
Unataka afanye nini?
Nataka ajikune. Unajua kujikuna inakuanga very embarrassing. Yes, hivyo ndo nataka ajikune kila mahali mpaka anipigie magoti daktari na alete vitu zangu. Nataka akuwe humble. Unajua kitu inaitwa humility daktari? Humble. Yaani hata akose sauti, akuwe very humble. Hivyo ndo nataka. Kwanza venye ameembarrass mama yangu.